Okay, ukisha copy hiyo link ya mtu aliyekushirikisha kwenye Forsage affiliate link, then njoo kwenye Trust Wallet ili uweze kujiunga kwenye Forsage. Bonyeza Trust Wallet yako, itakuletea page kama hii. Sasa wewe njoo huku chini, huku kwenye hizi button za chini, bonyeza dApps pap once, bonyeza mara moja, dApps itafunguka. Then njoo kwenye search or enter website URL, kwenye kistari cha juu kabisa, kistari cheupe hapo kwenye kichwa kibox kisanduku cheupe, paste link yako. Then namna ya kusearch hiyo link, bonyeza mara moja kwenye hiyo box, afu bonyeza done. Kibodi yako ikishatokea unabonyeza done. Okay, then itakuleta moja kwa moja kwenye page ya kuregister. Tuko pamoja? Aha. Sasa ikishafunguka kama hivi, usibonyeze kwenye button zozote hapa chini, kwenye screen hapa juu. Badala yake njoo huku juu kwenye hii bar ya juu, kushoto mwa vistari vitatu, vidoti vitatu, dot 1 2 3, kuna hicho kialama kama kialmasi fulani ki black and white. Bonyeza hicho ni alama cha Ethereum, kibonyeze, chagua smart chain ambayo ni blockchain ya Binance Smart Chain coin. Utabonyeza hapa, then utahakikisha imebadilika, imekaa logo ya BNB. Tuko pamoja? Then njoo kwenye register, bonyeza register. Kisha bonyeza register, itakuja listi ya BUSD, Ethereum, Tron. Hizi ni aina za platform ambazo zimetengenezwa kwenye Forsage. Sasa sisi sasa hivi tuna deal na Forsage BUSD. Bonyeza kwenye register ambayo iko kwenye upande wa BUSD. Bonyeza mara moja pap. Then itakuletea maneno disclaimer. Unaweza ukachukua time ukasoma. Mi nitaendelea mbele. Utakiklik, utaweka tick kwenye agree and accept, then uta accept. Baada ya hapo itakuletea ujumbe kwamba confirmation of the BUSD token to interact with the Forsage contractor. At this step you do not spend BUSD yet, but only give permission that BUSD from your wallet can be spent on the contract. Unachokifanya hapa ni kutoa permission. Sawa, a BUSD transaction requires BNB to pay network fee. Ndio maana tukaweka BNB, tumebakiza BNB za dola kadhaa ambazo zitatumika kulipa fee. Tutabonyeza confirm. Na unapokuwa unaendelea, hakikisha ID inaandika 47243 hapa chini kwenye hichi kipeni. Apply na ID lazima hakikisha iwe 47243. Okay? Then utabonyeza step 2 ambayo ni register now. Okay? Then wallet is registered. Baada ya hapo unabonyeza tena register now. Okay, sorry.